Saidi Bwanga, fundi wa ngumi, inakuwaje mwanangu?
Kama kawa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Moja kati ya mabondia ambao ni smart sana kichwani, pengine watu hawakijui hichi. Hii inaweza ikawa ni silaha yako moja makini sana, eh?
Ya, mimi of course kwa sababu muda mwingi nakuwa na deal na kitu ambacho nakifanya. Nafuatilia, nasoma, najifunza. Ndio maana nakuwa na uweledi mkubwa. Ya, kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kina, unajua mabondia wengi wanakuwa na vitu vingi wanafanya, lakini mimi binafsi nimedili na boxing sana, kwa hiyo nakuwa najifunza zaidi kitu ambacho nakifanya, nakipenda na najifunza, naendelea kujifunza ili nipate kujua zaidi.
Yeah.
Yeah, man.
Game za mkali nani hizi? Ni game ambazo of course ni game kali sana kwenye macho ya mashabiki, lakini ni game ambazo mara nyingi zinaweza zikaua hata career ya mtu ujue, kutokana na ule ushindani uliopo mtaani. Hizi game za mkali nani wewe huwa unazipokeaje unapopata deals kama hizi?
Of course ni game ambazo zina faida na hasara. Faida ni kubwa na hasara pia ni kubwa. Faida inakujaje? Inakuongezea ile kibongobongo hapa, inakuongezea kujulikana na kupata nafasi kubwa zaidi. Na kitu kimoja ambacho hapa Bongo ukiwa umewini ni kwenda kusimama pale main card, ndo kuna mpunga mzuri na ndo kuna kila kitu. So game za Mkali Nani zinakusogeza kwenye viwango vya main card, lakini ni game ambazo ukipoteza ni rahisi sana kushuka kwa kiasi kikubwa sana, na pengine ikakuharibia kabisa ustamani.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni game ambazo unatakiwa ujiandae vizuri na uwe makini nazo katika kuchagua.
Yeah.
Naam.
Unakwenda kucheza na Loren Japhet, moja kati ya fight kali ambazo zinatarajiwa kuangaliwa na watu wengi ni pamoja na fight yenu. I hope you know that. Loren Japhet ni bondia noma sana ambaye tayari ameshafanya vitu vikubwa and of course mechi yake ya mwisho haikuwa nzuri sana. Unakwenda kuicheza vipi fight na Loren Japhet?
Loren Japhet ni bondia mzuri, lakini Saidi Bwanga pia ana ndoto za kufika mbali sana, na Loren Japhet ni sehemu, ni kiunzi kidogo kidogo kwenye safari yangu, kwa sababu safari yangu naenda kukutana na wakali zaidi ya Loren mara 100.
Yeah.
Kwa hiyo mi Loren namchukulia kama kiunzi kidogo kidogo ambacho naweza nikaruka nikaingia upande wa pili inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Mwanangu wewe kuchoma kisu nyumba ujue.
Ah, huyu hatari baba, huyu hatari.
Ikafanyaje?
Saidi Bwanga.
Yeah, man.
Ah, sikufichi bwana Brother Snadi, samahani kwa interview.
Yeah.
Kuna siku alisema kipindi anazindua ngumi, hii kauli ambayo ina mashiko sana kwenye harakati za utafutaji.
Naam.
Alisema unaongea, kuna kauli alisema lakini maneno machache niliyakariri, alisema kwamba mwanangu Mungu au mchemshi maziwa, something like that, sijui
Yeah.
Haya, Loren Japhet ni bondia mzuri lakini hampikii Mungu maziwa.
mbona hiyo kauli ina imani thabiti sana ndani yake.
Yeah.
Yeah.
Tunaamini watu wengi kwa sababu wanajua Loren kafanya shughuli nyingi hivi na hivi, lakini Saidi Bwanga kila mechi anayopigana, Saidi Bwanga piga mechi mbili ambazo watu wengi, huyu Saidi Bwanga ni bondia ambaye Mwenyezi Mungu kambariki bahati na mazoezi kwa bidii. Kwa maana gani? Kila mechi ambayo anaenda kupigana, watu wengi asilimia kubwa wanampaga first priority yule mpinzani wake ya kushinda, asilimia 70 afu wanampaga asilimia 30 tu.
Yeah.
Yeah.
Ushansoma hiyo, nimechunguza, nimemfuatilia sana. Sasa watu kama hao wanakuja kuwa hatari hatari. Unaona kama hii Loren Japhet kaongea maneno mengi, kaongea machache tu, ta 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 ta. Hata anavyoongea Loren Japhet
Yeah,
Yeah.
anaongea tu mbombo, huyu maneno machache sana.
na kitu kimoja tu mimi natamani watu wengi wawe upande tofauti na mimi, kwa sababu mimi nimekuwa mtu wa kufanya surprise mara nyingi.
Yes.
Yeah.
Na hii pia naenda kufanya surprise inshallah. Siamini kwenye kuongea sana. Acha vitendo viongee bro.
Bana Bwanga, umemtangulia mkali kwenye ngumi.
Yeah.
Lakini mkali ana rekodi moja noma, unafahamu rekodi yake? Undisputed ujue.
Yeah, nafahamu anakuja vizuri, huwa ni kupambana na ni moja kati ya southpaw nzuri sana, kwanza ana power.
Yeah. Lakini kwa nini tunapomzungumzia mkali kwenye boxing watu mnaanza kucheka?
Kitu ambacho nimekiona kwa
Yaani kwa nini mnashindwa kutenganisha?
Mkali special, mkali ni mkali wenu ni comedian. Mimi binafsi nimeanza kumjua nipo hivi.
Yeah, sure.
Yeah.
Mkali wenu comedian. Na alikuwa anacheka sana kupitia comedy zake.
Yeah.
Kwa hiyo kucheka hii ni kwamba ametukuza hivyo sisi mashabiki zake before kwenye kuingia kwenye ngumi.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ya sanaa yake pia, kwa sababu anachekesha bado anafanya boxing. Yeah.
Unamzungumziaje mkali wenu boxing?
Ni boxer mzuri anayekuja. Mimi kikubwa na kila siku ndugu yangu naongea naye.
Yeah, sure kabisa.
Ngumi hazina mwenyewe, ngumi hazina mazoea. Ngumi zinahitaji kila siku uwe gym.
Yeah.
Kwa sababu unavo ngumi ngumi kama Korani, ukiacha nayo inakuacha.
Yeah, sure.
Yeah.
Inatakiwa kila siku ufanye mazoezi, kila siku ujifunze.
Kila siku unaingiza kitu kipya hapa.
Yeah, ili uingize.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wana mimi mpaka niwe na mechi ndio nafanya mazoezi. Kwenye ngumi hiyo haipo. Ngumi ina miko.
Oh yeah.
Ngumi lazima kila siku uwe gym.
Kwa kiwango cha mkali, usiondoke. Kwa kiwango cha mkali.
Yeah.
Unaamini next season ya Da Boxing Derby mkali anaingia?
Yeah. Yeah.
Utakuchanganya hata kana sababu anaheshimu utaniingiza tena ya kitu.
Sasa oh, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe mtaki pengo kwani?
Said Bwanga. Mimi bwana mimi kwa sasa hivi pengo namtakia kwa sasa hivi dola langu ni kwa Kabla Said Bwanga inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Pambano kesho kutwa, sijui kesho, ushindi kwako inshallah.
Amina, amina. Kesho kutwa. Yeah.
Mungu akubariki.
Tarehe yetu hiyo 26.
Tarehe 26. Alafu watu Mbagala, alafu mimi mwanangu Mbagala, mimi Mbagala nimesema Mbagala hivi na hivi.
Yeah.
26 ujue.
Yeah, tarehe yetu hiyo 26.
Ah, sasa kuna oa.
Ah, bana
Yeah.
Saidi ushindi.
26 20, 26, namba 26 anaingia vipi kwa Said Bwanga?
26 ni watu ambao wananisapoti mpaka wananiona nimedrip hapa, nimekula simu kali nini, naishi fresh.
Yeah. Nyandu mwenyewe.
Yeah, Nyandu mwenyewe na mabraza wengine wa 26 gang kama unavyojua.
Yeah.
Yeah, ndio kama unavyoona hivi.
Eh, bana mimi nakutakia kila la heri mwanangu.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Pamoja sana.
Yeah, inshallah.
Ajiri mmekutana. Eh, bana Shabani Kaoneka, tunaelekea kwenye fight kubwa kabisa. Unaenda kucheza na Mandonga.
Volume up.
Moja kati ya watu ambao umewapa umaarufu, tunaweza tukasema jina lake liko pale kwa sababu alipigana na wewe na ukamkalisha. Unaizungumziaje fight ya tarehe 26?
Mimi niseme fight itakuwa ni fight za kawaida kama fight tunazocheza au inaweza kawa ni nyepesi kutokana na maandalizi. Mimi nimejiandaa vizuri fresh na niko vizuri kukabiliana Karim Mandonga. Nafikiri siwezi kumdharau kwa sababu ni bondia na najua anataka ku revenge, najua atakuja vipi, lakini atakavyokuja ndivyo nitakavyompokea.
Inakukata vipi kuona kwamba ulimpiga mtu lakini mwisho wa siku ndo amekuwa maarufu pengine kuliko hata wewe, japokuwa Shabani Kaoneka ni icon na jina lake liko pale?
Ya, ni kweli, lakini sasa unajua hii ni yeye mwenyewe labda kwa sababu ya kelele kelele zake. Si unajua Tanzania kuna watu kuna vitu wanavipenda, lakini pia hiyo hainiumizi sana sababu na management nzuri Posoposoa ndio ambayo inanisimamia kwa kila kitu. Mimi naamini fight itakwenda kuwa nzuri na mwisho wa siku wana Mbagala watafurahi kwa ushindi.
Kuna namna unamdharau, unamchukulia poa kutokana na namna labda ambavyo amekuwa akiingia kwenye fight zake anapoteza mapema, wanasema kichwa chake ni kama kichwa cha bata na vitu kama hizo.
Kiukweli kabisa mimi sijawahi kumdharau bondia. Kwamba bondia akiweza kukaa katika zile kamba nne, katika zile pembe nne, siwezi kumdharau. Unajua kabisa ni bondia mwenzangu amekuja kwa ajili ya kutafuta ushindi na mimi nimekuja kutafuta ushindi. Basi tunapigana, yatakayotokea mengine ya Mwenyezi Mungu.
Wewe ulishawahi kuingia naye kwenye ulingo, ni kweli wanavyomuita kichwa cha bata? Kweli kichwa cha bata ukigusa tu chali?
Unajua kuna sehemu kupigwa kwenye boxing lazima ya kukute makubwa. Unaona bwana? Kwa hiyo watu labda wanamuotea katika target, wakimpiga anakuwa na ndio maana wanamuita hivyo kichwa cha bata, lakini mimi siwezi kumuita kichwa cha bata, mimi namuona ni boxer, lakini mimi nasema tu kesho kutwa tarehe 26 moto utawaka.
Mmepanga wewe na Mandonga, mmepanga kutupa mchezo wa aina gani sisi mashabiki zenu?
Mimi ndio maana naambia mashabiki atakavyokuja ndivyo nitakavyompokea, kwa sababu mimi nina kawaida ya kumsoma bondia ninayecheza naye na jinsi atakavyokuja, lakini najua ni mechi ya kawaida sana, wala sijengei hofu
Ni dabi ya kawaida kabisa hiyo.
kabisa.
Yaani kama vile labda Yanga na KMC. Zote si dabi hizo kutoka Dar au baridi Kaoneka.